Bado tuna changamoto ya mimba za utotoni. Ni kweli mabinti kati ya miaka 15 19, binti mmoja kati ya watatu aidha ni mjamzito au ana watoto. Sio takwimu nzuri sana. Na mikoa mingine inakwenda mpaka takriban 50% kule Katavi, Rukwa, Tabora, Shinyanga. Takwimu ziko juu sana. Ni jambo ambalo tunahitaji sasa tulifanyie kazi na tunaendelea kulifanyia kazi, ikiwa ni pamoja na swala la mimba na ndoa za utotoni. Na hili nataka niligusie kidogo kwa sababu limeguswa, na lakini sitaki kuingilia ndani. Tunalielewa hili kuna jambo hili, lakini tupata utatuzi wa hili jambo sio jambo la leo na wala sio jambo la kesho. Mimi nataka niwapeni mfano mmoja, maana nitaka niliseme tuone kuna ugumu mkubwa sana katika hili jambo na linahitaji nguvu za ziada. Kabla sijawa naibu waziri, nilikuwa mwenyekiti wa mabunge yote duniani masuala ya ukimwi na afya ya kina mama, vijana na watoto, dunia nzima, all the parliaments in the world. Sasa nikawa nimesafiri nimeenda Bangladesh. Bangladesh wamepiga hatua sana, hususan katika kuwakomboa wanawake na watoto wa kike. Ukitaka kuona serikali kwanza inaongozwa na kina mama kule, lakini kuna mabadiliko makubwa sana katika kupambana na ndoa za utotoni pamoja na mimba za utotoni. Na nilitembea sana pale Bangladesh. Nikarudi hapa na nguvu kubwa, nikasema sasa na mimi kama ndio mwenyekiti wa mabunge duniani, basi hebu ngoja na mimi nije nilianze ndani ya nchi yangu, tuangalie jinsi gani. Na sisi bunge letu limekaa vizuri, theluthi moja ni wabunge wanawake na wana chama chao cha wabunge wanawake. Kwa hiyo niliomba audience na kamati tendaji ya wabunge wanawake, nikiwa mwanaume peke yangu na wabunge wanawake kama 15 pale. Nika introduce hili swala kwamba jamani, tunaona changamoto za mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Wabunge wanawake mkilisimamia hili na mkapata wabunge wachache wanaume ambao tunaweza tukalisapoti hili jambo, naamini tunaweza tukapata idadi ya kutosha kuleta ili mabadiliko ya mswada wa sheria na kuwalinda vizuri mabinti wetu. Ulikuwa mjadala mzuri sana na nataka niwapeni mrejesho niliopata. Akanyanyuka mbunge mmoja akamwambia, ndugu ile, tumekusikia, lakini mimi kama mbunge mwanamke, mila yangu mimi hairuhusu mimi kama mbunge mwanamke kulikaa na kuliongelea swala hili. Mila yetu inasema binti akishabalee anapaswa kuolewa. Kwa hiyo katika hili wazo lako zuri ndugu lile, lakini mimi sitaliunga mkono. Akanyanyuka tena mbunge mwingine akasema, kwa jinsi ya dini yetu inavyotuelekeza, mimi kama mbunge na wabunge wenzangu wanawake ambao wa dini yetu hii, sisi hili hatutaweza kuliunga mkono. Dini yetu inasema mwanamke, binti akishabalee anapaswa kuolewa. Kwa hiyo nikatoka pale nikakung'uta suruali yangu nikaondoka. Nataka nikuonyesheni kwamba kuna swala la ugumu wa hili jambo, lakini sio jambo ambalo linashindikanika, kwa sababu hapo sijamalizia mengine. Maana nikapata tena nikazungukia wabunge fulani, nikaongea na rafiki zangu wa kutoka upande mwingine wa muungano, wakaniambia ndugu ile, wala usililete hilo, tutalipiga chini. Nikaongea na rafiki zangu ndani ya serikali wengine, wakaniambia hilo bwana, wewe hilo jambo, hebu ngoja kwanza tutulie kwanza. Nachotaka kusema, kuna mambo ambayo tunahitaji kufanya, na kubwa ni lazima tuwe na mjadala wa kitaifa. Makundi yote yanahusika na hili tupate uelewa wa pamoja. Tumeshapita huko. Kuna wakati tunaanza vita dhidi ya ukimwi tulipata changamoto kubwa sana kuhusiana na matumizi ya kondom katika taasisi za kidini. Walipinga kabisa. Lakini sasa hivi tumepiga hatua jamani. Hakuna mtu anakaa analiongelea hili. Kuna masuala ya mila potofu nyingine, na juzi nilikuwa Kilindi kule, nashukuru Amref tulienda nao, mila za Kimasai, lakini nimekaa na Malaigwana ni kule tunaelewana kwamba ile kuvuka rika sio lazima mtu akeketwe. Kuna kitu kingine ambacho unaweza kukifanya na mambo mengine yamekaa.
Yakaenda. Tumefanya hivyo na wazee wa Kikurya, tumefanya na wale na Malaigwanani. Kwa hiyo vitu vinajadilika. Kwa hiyo hili hata hili la umri wa nani ni jambo ambalo linajadilika, lakini inahitaji watu wajadiliane kwa kina na kupata mwafaka.